Ukiniambia Halima au Queen Halima usile chakula cha mchana, Diamond anakuita sehemu fulani, nitakwambia wewe ni fala, nakula. Ila ukiniambia kwamba Halima usile, Harmonize anakuita sehemu fulani, mimi wallahi nitakimbia, hata nauli sina, nitakopa. Naenda kwa Harmonize. Sababu kwanza mimi nampenda Harmonize, anajua kuimba, alafu ni mtu ambaye hana skendo, alafu ni mtu ambaye anajitambua. Diamond hajitambui. Kazi kuwapa watu mimba tu. Nachukia sana mtu ambaye leo yuko na Halima, Asesi, Ashura, sini, I hate, namchukia sana. Yaani kama ungekuwa bilionea nakuchukia. But kitu ananiboa ni mambo ile. Yani drama nyingi sana.
Kutoka kwa dada yetu Zari ni yale yale madrama kwamba hakuna mapenzi.
Ni drama tu, yani wale wakikaa kama siku mbili tatu hawajazungumziwa, wanaona kama si wanawashwa nini. Sasa unaona kama hapo Zari katoka South, kaja hapa ni kitu kinatafutwa. Unaweza kukuta hata Diamond kamwomba msamaha, mke wangu njoo Tanzania, maana sasa hivi sijazungumziwa siku nyingi. Yani sijazungumziwa, naomba tu kuje, maana ukikuja ukitoa tu airport waandishi watajaa, whatever, njoo tu nizungumziwe. Maana yule mwenzetu anapenda kuzungumziwa. Na ndio maana kuna dada moja juzi alisema eti, oh, oti Mange unamzungumzia Zari, nikamwambia eti usimfananishe Mange na huyu dada anajielewa chizi. Mimi simjui. Yani actually hata kitu alichokisema Mange, she's proper kabisa. Yaani Diamond hapo amemtuma Zari aje Tanzania ili azungumziwe. Mimi nakwambia.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tunapenya mpaka pande fulani hivi ni studio. Tumefika hapa kupiga story na dada yetu wa kuitwa Queen Halima. Queen Halima ni promoter, ni msanii, shughuli zote anazo yeye mjini. Karibu sana ukaweza kufahamu yale mengi ambayo inamhusu kwenye nafasi ya promoter, lakini pia inamhusu kwenye muziki wa Bongo Flava. Karibu sana ukaweza kufahamu yale ambayo tutaweza kuyazungumza hapa. Mambo
Poa, mambo ni aje?
fresh?
Mbona kama unaniogopa?
Lazima uogope ukikutana na Piskali. Mimi mwenyewe namuona ni Piskali.
Vigezo vya piskari.
Geza na Piskali.
Sure.
Ukiona tu yani, ukimwona tu lazima ushtuke hivi useme, "Da bwana, ile pisi vipi?"
Kwa ulivyo unaona umeshtuka. Thank you.
Sio umesema nakuogopa.
How are you?
Fresh.
Niko poa, na za wewe?
Safi ndugu yangu, nimekutafuta ukaniambia bwana wewe, mimi niko mbali kabisa na Dar, lakini leo Mungu mwema tumekutana.
Yaani I think hii order ya interview mimi nawe kama miezi miwili, sio? Sure, lakini leo umefanikiwa.
Tunamaliza leo.
Leo tunamaliza, tunaua, si ndio?
Yeah.
Poa.
Sawa, Queen ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni promoter ambaye huwa anaandaa events ambazo zinahusu wasanii. Katika hivi vitu viwili ni kipi ambacho kilikuwa cha kwanza kukifanya?
Oh, before yani kuwa mtu entertainment, sio? Kitu gani ambacho kimenipelekea yani mpaka nikaitwa mwana entertainment au promoter?
Promoter.
Yeah.
Baadaye ndo ukaja ukaamua nawe kuwa msanii.
Kaona mbona wanakula hela zangu sana. Mimi ngoja nijaribu nione najiandalia mwenyewe.
Sababu iliyokufanya kwamba na mimi sasa niwe msanii ni hiyo kwamba unawaandalia wasanii show na nini wanapata hela unaziona, au ni kitu gani?
Hapana, yani sababu iliyonisababisha mimi nifanye muziki, nilikuwa napenda sana nani producer mmoja alikuwa anaitwa Kazimoto, ametokea, walikuwa pamoja na Lollipop ambaye nyie mnamuita Good Luck, eh?
Yeah, good right.
But mimi namuita Lollipop.
Kwa nini mtaroll?
Yeah, because nilivyokuwa nikikua nasikia Lollipop, Lollipop, Lollipop. So mimi siwezi kumuita Good Luck. Like now namuita Lollipop. So nimemfahamu Kazimoto kitambo, it was ilikuwa ni mwaka 2010 na 2012 the first time kumeet him the guys. Alafu nilivyosikia tu kinanda, akasema mtoto anajua. Akasema wacha nitolee. Nikakaa tena. Nikarudi tena the next time kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Abu Mkali, ni msanii wa Mwanza. Nikamuuliza hii nyimbo mkono wa nani? Akasema Kazimoto. Akasema mtoto anajua. Nikasema nikifanikiwa kuweza kuwa msanii nitakuja kufanya nyimbo na Kazimoto. Kwa hiyo nikiwa nafanya nyimbo, yani unajua yule achagui, mchagua jembe sio mkulima. Huwezi amini anafanya gospel, bongo flava, yani kila kitu anafanya na videos anafanya.
Video ana direct full package.
Yeah, oh, umekuja na mabomu ni? Sema mabomu bwana, mimi naogopa.
Tunasikika. Tuelewe.
So nikasema huyu mtu ana talent aina gani? Videos yeye, bongo flava yeye, kwaya yeye. Nikasema ananifaa. Mimi na mtoto wangu mdogo anaimba Kwaya najua anaitwa Husna.
Mwanao kabisa.
Wakuzaa ndio, unaniona mimi siwezi zaa.
Sky lazima iwe na mtoto.
La, ndo unakamilika. So yule mtoto pale alikuwa akiniambia mama, mimi napenda sana mziki bongo nani kuimba kwaya. Sasa nikasema nimcheki Goodluck aende akaimba, lakini nikasema kwa sababu nilikuwa na ndoto na Kazimoto, nikasema wacha nimpeleke kwa Kazimoto. Kwa hiyo nimempeleka pale kwa Kazimoto. Mtoto wangu kafanya nyimbo kali, yani ni unajua ni nyimbo kali, afu mtoto wangu yuko la 6. Sasa nilivyosikia ile nyimbo nikasema hebu acha kwanza, utaacha masomo. Ile nyimbo tukaiweka kwenye draft, imetulia. So tunangoja mtoto amalize mwakani shule, tudili tena na Kazimoto ile nyimbo ya mtoto wangu ambaye ni Husna. So nikasema mwanangu hem tulia, mimi nikaona ngoja nidili na Kazimoto. Nikamwambia bro, kama ni mdogo wangu, mimi napenda kufanya kazi na wewe, lakini mimi sijui bei zako zikoje. Akasema sister, mimi I don't care about that. Mimi napenda kazi, sipendi hela. Kwa hiyo wewe kuja tu. Yaani kama promise nakupa wewe, nilikuwa nikimpea hata pia yeye. So nimesafiri zangu nimeenda Nairobi because mimi always am traveling because of my business, right? Yeah. So nimeenda zangu nimekaa huko, nimekaa, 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 nimerudi mwaka huu mwezi wa 9 nikamcheck. Kazi mambo poa. Nahitaji kufanya na wewe kazi. Akanambia sister, nishakwambia I give you promise. If you ready just come right now if you don't mind. Nikasema poa. Alafu tena hapo ikakuja mambo mengine because it was my birthday days. Na birthday yangu nilikuwa nataka nifanye pale Wasafi pale kwa Dida, lakini mambo ikawa nini na nini, mara Wasafi kafungiwa pa. Ngajua nini kwa nini Wasafi fungiwe, nikaamua ni siku 7 zilivyofungiwa Wasafi.
Saba
Nikasema tena imekuwa mambo haya basi, kama niko na kamkosi kidogo, nikasema kila nikipanga hiki kina broken heart. Nikasema wewe amini mimi birthday yangu mimi sijafanya mwaka huu. Na hata sijataka mtu aniwish. So yeah, sure, na ngojea mwakani mwezi wa 9, sisema tarehe, utaninyapia.
kabisa. Sawa Queen. Kwenye mziki wa Bongo Flava bwana, watu wanasema siku hizi mziki una hela. Lakini kwenye story hizo hizo za kusema mziki una hela, watu wanageuza maneno kwamba watu ambao wapo kwenye mziki ambao ni watoto wa kike wanafanya tu muziki kwa ajili ya kutafuta umaarufu wa mambo mengine, kwamba wanatafuta tu yale majina ya sponsor, usiniibie mai wangu ya masponsor. Hii story pia nadhani utakuwa unakutana nayo. Ni kweli hivi vitu kutokana na experience yako na wasanii wa kike, kama promoter kama msanii wa kike, hivi vitu vipo?
Hivi vitu bwana vipo. Niulize kwa sababu gani? Mimi natembea sana, hakuna nchi ambayo ya East Africa sijaenda. Ni East Africa. Hivi Nigeria iko East Africa?
Ni
Yeah, okay. So nchi hizi nyingi sana nimeenda, alafu nimekutana na wasanii wengi sana. Wengi sana, wakina Gigi, wakina nani, wakina nani. Hata I think kuna picha fulani uishi kuna nimepiga na Gigi. Yeah. So mimi naweza nikasema kiukweli, actually wasanii wengi wa kike wanatengeneza mziki kwa kutafuta chance ya kutaka kudanga. Kwa sababu unajua kwamba mtu akishaonekana kwenye videos, yani actually not videos, akisha kuonekana kwenye media, si ndio? Wanaume wengi wanachanganyikiwa, ile piece nitaipata wapi? Nitaipata wapi? So ili uipate piece basi lazima uhonge ndio upate mzigo. So it means umedanga. Kwa sababu mwanamke, yeah sure, kwa sababu mwanamke yote ukishakuwa na wanaume zaidi ya wawili tatu unadanga.
kwa umaarufu.
Na
Mwanamke yote, hebu turudie hii kauli. Mwanamke yote ukisha
mwanamke yote ukishakuwa na wanaume zaidi ya wawili, we unadanga.
unadanga. Kwa hiyo yeyote yule ambaye hata yuko wapi saa hizi lakini anajua yuko na mahusiano na watu wawili kwa wakati mmoja ni mdangaji.
Anadanga.
Anadanga.
Ila mimi sidangi. Mimi na mwanaume wangu mmoja tunampenda huyo, wewe roho yangu.
Wewe una mwanaume mmoja.
Yeah.
Sasa mtu akichukulia kwamba pengine na wewe unaweza kuwa kwenye mziki kwa sababu hiyo, utachukulia?
Yaani mimi hapa hata sijui nikwambie kitu gani. Mimi nadangiwa. Sidangi. Kwa sababu kwanza actually mimi na hela zangu, si umeelewa? Sisemi, unajua kuna mtu mwingine anasema kwamba yule dada anatafuta kiki tu anafanya nini? Mimi na kipato changu mwenyewe. That's why unaona hata sometimes mimi naweza nikaamua tu leo nikaamua nile bata nifanye nini, mwanamume wangu hayuko Tanzania, lakini mwanamume wangu hata hajanitumia pesa wala nini afanya nini, lakini mimi naamua nafanya bata zangu, nafanya mambo mengine, yani a part of that, yani actually tu mimi nadangiwa.
Unadangiwa, udangi.
Nadangiwa, mimi sidangi, nadangiwa kwa hiyo mimi nadangiwa. Na kuna mtemo mtu anasema eti oh, mimi siwezi kumhonga mwanaume pesa, wanaume sio nini. Bwana ni uongo. Yaani kama mwanaume wangu mimi sinampenda mwanaume wangu ambaye ni mmoja. Mimi leo akiniambia hivi mama na shida na milioni, nampa milioni na nusu. Kwa sababu sina
Anataka milioni, anachukua milioni na nusu.
sure, si mwanaume wangu.
Wale ambao wanasema kwamba mimi siwezi nikawa na mwanaume afa akataka pesa kwangu.
Ni washamba, hakuna mwanamke asiyetoa pesa kwa mwanaume. Yaani huo ni uongo. Yaani tena sisi yani ndo tunahonga mpaka boxer.
Mpaka boxer.
Yaani mtu anakuambia eti mimi eti siongi mwanaume. Uongo, anatafuta tu kiki. Usiseme tu kama mimi bwana, mimi mwanaume wangu NAHONGA, akiniomba pesa nampa, nikiwa na shida hivyo naye ananipa hivyo. Yaani sisi wanawake, kwa nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu mjinga kama mwanamke. Nimemaliza. Yaani hakuna mtu mjinga kama mwanamke. Yaani uliosema eti mimi sihongi, eti akiniomba shilingi kadhaa eti nenda, nenda hiyo kwio. Yaani tunahonga hatari. Mimi mwanaume wangu akiniomba pesa eti na shida mami. Eti Queen, mimi na shida na milioni. Nampa milioni 1.5 hata 2. Kwani ni mradi tu nalizika naye kitandani.
Anachukua.
Kwani
Queen, wewe ni msanii wa kike, ni promoter wa kike kwenye entertainment. Nataka nikurudishe kidogo kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa hivi 2020 na kuelekea 2021, wasanii watatu wa kike ambao ukikaa ukiwatazama unaona yes, ni hatua nzuri wamepiga kimuziki, lakini muziki wao unaupenda.
rudia kidogo.
Wasanii watatu wa kike ambao 2020 hii ukikaa ukiwatazama unaona yes, wamepiga hatua na muziki wao unauelewa.
Ni kwamba huyu kapiga hatua, kapiga hatua, hata nikikaa usiku nikashtuka namtaja. Nandy.
Wa kwanza,
Yes. Lady Jaydee.
wa pili,
Vanessa Mdee.
wa tatu.
Wamesha.
Lakini Vanessa siku hizi kaacha muziki.
Yaani ni ndoto yangu ilikuwa, basi acha nitoe nafasi ya Vanessa. Si nataka niweke mtu mwingine? Nichomeke pale, yani niondoe Vanessa nimchomeke mtu mwingine. Maua Sama.
Sawa. Tumemaliza.
Tepu yangu bwana, mimi ni Lady Jaydee, mimi kiukweli yule dada nampenda sana. Alafu mimi I wish mimi kuja kufanya kazi na Lady Jaydee. Yaani kama ile nyimbo ile kwamba nilishakuaga na wa ila kanitesa hakuthamini utu wangu akaniacha kaenda. Napenda sana yule msichana sana.
Nimependa sana.
One day mimi nitakuja kufanya kazi na yule sister.
Picha yako bwana aliona na Gigi kama ni TBT fulani hivi ya kitambo. Kweli Gigi alikuwa tayari kwenye game?
Ha, si ya mwaka jana mwezi wa 9 tuko Nairobi.
Kweli mimi nimeona kama hata Gigi kidogo mwili kimbaombao fulani.
Hapana bwana, mimi ma photoshoot sometimes unajua ukipiga unaona sasa hivi hapa nienda kupiga nini photoshoot watani edit nini na nini, lakini ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa naye Nairobi, mimi nilikuwa nimefuata mzigo, nikakutana naye club moja inaitwa Kiza, kwa sababu I know her, tuka just have fun nini na nini na nini hivyo tu, lakini
Na hang out pamoja huwa mkikutana na nini?
ya sana tu.
Sana tu. Zile story ambazo sasa watu wanaweza wakahusisha kama
Wadangaji. Wadangaji.
wadangaji.
Ngoja nikwambie kitu. Si unaona mimi tumekutana hapa studio kwa kazi moto. Wewe unaimba? Mimi sinaimba. Yeah, we just like the friend. So nimemeet naye like we was like a friend. Alafu ni mtu namjua, alafu yeye amenikulia na mimi kwa shobo because ni promoter. So she know me. Kwa that's why akona sister kwani yani actually mimi nampenda Gigi, tunaelewana fresh nini. Yeah, apart na kudanga kwake mimi don't care about that, lakini mimi ni promoter wake. Hata leo nikisaka oh Gigi show Arusha nimlipe, we can go together. But me I don't care about kudanga kwake, adange tu. Hawadangia wa Nigeria kwa wapi wapi. Maisha mengine yanaendelea. Lakini mimi nasema mimi sidangi, mimi nadangiwa. Na piskali utakiwa kudanga, piskali udangiwe.
Iskari udangie. Usidange.
Usidange, udangiwe.
Kwenye wasanii ambao umewahi kufanya nao kazi, kuna msanii yote ambaye ushamhitaji kwenye kazi ya show na nini afa akakuyeyusha?
Oh, show yangu ya kwanza kabisa nimefanya, yani bismillah kabisa mimi naingia kwenye promoter. Nimefanya na Milo ndo yuko kwa Wema.
Yeah, Mira.
Yes, hakuzingua. Wema tumeorganize naye akanitumia msanii fresh. Walikuwa na Nasri, nikatoka hapo nikaja nikafanya na Dogo Janja, Madi hakuzingua kabisa mpaka tumemaliza show. Na nikakuja tena nikafanya na nani na Brighton, hakuzingua tena. Nikakuja tena nikafanya na Manifongo, hakuzingua tena. Nikaja tena nikafanya na Msaga Sumu, hakuzingua. Mimi sija kuzinguliwa kwenye show za promoter. Show yangu ya mwisho niliorganize na Mario na D Fighter, tukaorganize nao tukashindana na bei. Nikapiga chini. Ya ingine tena nikakuja nikaorganize na Beka Flavour, hatukukua tena maorganize mazuri ya pesa, tukapiga chini. Nikatoka hapo sasa nika stop kidogo, nimestop kidogo promoter kwa sababu yani promoter uwe na pesa, ukiwa na pesa njaa mwanangu unaweza kukosa hata pesa ya kwenda saloni, kwa sababu ile kitu ni kama ni bahati. Nini wanaita nini?
Ni Kamari.
Sure. Ile kamari inaendaje ujue? Unampa msanii labda milioni 3, ukumbi 500,000, muziki na nini na nini kakosi milioni 4. Baada anataka ndege. Unajua wasanii wetu ndege na mimi na manager. Manager hiyo kuyo na wewe ungejilipia mwenyewe na manager wako.
Unaona? Kwa hiyo ukiorganize hivyo vitu unaweza kukuta kama milioni 5. Sasa kama una mtaji wa njaa, ikiblock ile milioni 5 ukamleta imeblock at. Kitoka hapo tena promoter uhitaji tena. Unastahili kuacha. Kwa hiyo nikaona hapana. Acha nisimame kwanza kidogo. Sio kwamba nimeishiwa, nimesimama kidogo kwanza promoter.
Tutarudi.
Alafu tutarudi, acha kwanza mimi kuna mtu asiyopenda ustabu na mimi sasa hivi nimeamua tu na mimi niimbe. Niwe
Sawa, kweli tunapiga story sana, sikuchoshe sana dadangu. Wasanii wawili hawa ambao nakutajia, kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize. Ukiambiwa uandae show ya mmoja, kila mmoja kwa utofauti wake ndani ya Tanzania, unahisi thamani yake kwako itakuwa shilingi ngapi? Yaani kama promoter, hela ambayo unaweza ukampa inaweza ikawa shilingi ngapi kutokana na unavyomuona na kazi yake ya muziki?
Yaani mimi kila siku hata sasa hivi ni saa 8, si saa 7. Ukiniambia Halima au kwenye Halima usile chakula cha mchana, Diamond anakuita sehemu fulani, nitakwambia wewe ni fala, nakula. Ila ukiniambia kwamba Halima usile, Harmonize anakuita sehemu fulani, mimi wallahi nitakimbia, hata nauli sina, nitakopa. Naenda kwa Harmonize.
Sababu
So watu wachonganishe. Sababu kwanza mimi nampenda Harmonize, anajua kuimba, alafu ni mtu ambaye hana skendo, alafu ni mtu ambaye anajitambua. Diamond hajitambui.
Diamond hajitambui.
Kazi kuwapa watu mimba tu.
Na wananchi wanaweza kusema kwamba kitu walichokiona kwamba Diamond hakitambui ni hicho kuwapa watu ujauzito.
Watu mimba tu afa hawai bwana, drama nyingi sana. Lakini yule mtoto anajua. Imagine sasa hivi mtoto wa watu ndio si mwanamke wake amejifungua sio hajajifungua, alafu hakuna skendo ya manini. Na mimi nachukia. Mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Nachukia sana mtu ambaye leo yuko na Halima, Asesi, Ashura, sini, I hate, namchukia sana. Yaani kama ungekuwa bilionea nakuchukia. Ila kama mtu uko proper kabisa kwenye mahusiano yako na unajua unachokifanya, mimi nakupenda. So yule Diamond anapenda kiki za mahusiano. Mimi mambo mahusiano sipendagi. Yaani vitu ndio anachoniboa kabisa. Sio kwamba hajui kuimba wala hajui mziki, anajua, but kitu ananiboa ni mambo ile. Yani drama nyingi sana.
Nataka kusema hata huku kutoa kwa dada yetu Zari ni yale yale madrama kwamba hakuna mapenzi.
Ni drama tu, yani wale wakikaa kama siku mbili tatu hawajazungumziwa, wanaona kama si wanawashwa nini. Sasa unaona kama hapo Zari sikatoka South, kaja hapa ni kitu kinatafutwa. Unaweza kukuta hata Diamond kamwomba msamaha, mke wangu njoo Tanzania, maana sasa hivi sijazungumziwa siku nyingi. Yani sijazungumziwa, naomba tu kuje, maana ukikuja ukitoa tu airport waandishi watajaa whatever, njoo tu nizungumziwe. Maana yule mwenzetu anapenda kuzungumziwa. Na ndio maana kuna dada moja juzi alisema eti oh, oti Mange unamzungumzia Zari, nikamwambia eti usimfananishe Mange na huyu dada anajielewa chizi. Mimi simjui. Yani actually hata kitu alichokisema Mange, she's proper kabisa. Yani Diamond hapo amemtuma Zari aje Tanzania ili azungumziwe. Mimi nakwambia. Hey.
Queen, tusiongee sana ya watu, turudi kwenye yetu mamangu. Mipango ya kazi na nini na kuhakikisha kwamba sasa wananchi tunawafikishia chakula na sio tusiongee tu story.
Kwanza hapo naona sio nikuta niko studio. Nataka nifanye mambo hapo. Kabla kazi moto. Nataka
Kazi, tufanye kazi kwa kazi moja.
tufanye kazi kwa kazi moto. Hapa unaona hivi, no, imagine mtu natoka natoka Mwanza na ndege kumfuata kazi moto. Kwani Mwanza hakuna producers? Si wapo?
Wapo.
Na hapa si kuna wengine wepo wengi tu. Lakini sija block ati nikasema kwamba ngoja niende kwa flavor yangu. Sijasema kwamba eti hapa Dar es Salaam hamna producer. Wapo wengi na kuna wengine nawapenda, ni siri yangu siwezi kukwambia. Maana unaweza kusema eti ukaenda, bwana kuna alisema nakupenda wewe. Mimi sijawapenda kwa mapenzi, napenda kwa kazi zao.
Kwa kazi.
Nawapenda wako wengi tu. Na kuna kesho kuna sehemu nitaenda, kuna producer mmoja hivi nampenda, kesho nitaenda, lakini siri yangu sisemi.
Sema.
Nikitoka hapa kwa kazi moto kesho nitaenda, usiseme.
Kwa kazi lini tutarajie kuziona mtaani?
Si nianze tu sasa hivi kuachia tu audio kwanza, maana hizi video nazo zinanichosha. Nianze tu kwanza kuacha kufanya audio nyingi. Kama wiki moja tutafanya nyimbo fulani, tutatoa nyimbo kutoka kwa Kazi Moto. Ya wiki moja, leo juma ngapi? Leo Jumatano. Jumatano ijayo tutarelease nyimbo yetu nyingine audio kutoka kwa Kazi Moto.
Wale ambao wanakusupport, mashabiki ambao wanataka hiyo project ikitoka tu waisikie labda YouTube channel yao.
Facebook Queen Halima TZ, Instagram Queen Halima underscore TZ, YouTube pia Queen Halima underscore. Na kwa mtu yote anasema dada vipi? Mimi niko hapa pana brother wangu Kazi Moto, na ukitaka kufanya naye nyimbo au kazi aina yoyote, because anakujua production video na audio, anaweza akampata kwa 0673 05 98 77. Hiyo ndo namba ya Kazi Moto. Yuko studio kwa hapa Manzese.
Urafiki.
Urafiki.
Na yote yule ambaye anataka pia kuandaliwa ki event chake show show na Queen Halima fresh.
Ya kwa mtu yote ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi kwa mambo ya promoters, ananicheki tu. Sio namba ya simu eh. Mume wangu ni mkali wewe. Anicheki tu kwenye IG yangu Queen Halima_TZ. Akini DM tu mimi namrespond. Kama kweli anataka show. Shota anani DM kwa sababu nimwambia mimi natongozwa, nitongoze, mimi sitaki mama.
Kama mimi nilivyoku DM fresh tu karibu.
Wewe si mtu mkubwa bwana, lazima DM. Wewe hiyo rogo hiyo unaichukulia masiala ile nini jicholauswazi unaichukulia poa masiala wewe. Lazima nisalende. Alafu kwanza unajua wewe mimi kaambia vipi mambo vipi poa? Mbona nimekuona the fighter manager ananiambia?
Wa Mario.
Manager Mario amekuposti. Huyu sister mtu mkubwa mpaka manager Mario anakuposti the fighter.
Yeah, defect.
Yeah. Nikasema kumbe na mimi nimekuwa star kidogo mpaka nimepostiwa na mtu fulani. Nikakukubalia. Ila sio hivyo nisingeweza. Mimi DM sikubaliki ovyo ovyo. Na kama ni hivyo nitadanga, na mimi sitaki kudanga.
Utadanga hapo, hutaki kudanga.
Sitaki mimi kudanga bwana.
Queen, nakushukuru bwana kwa time yako.
Thank you my dear. Kwa jina kamili kabisa naitwa Queen Halima.
Queen Halima.
Yeah, elfu kubwa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.